So kuna hii face ile one minute tumemaliza aka karap battle, then the next minute nimesikia tumelipuka, Banjuka imetokea.
Yeah.
So hapa katikati niko na check nini kwa channel yako kibonga vile ni after upatie budako do alikwambia hataki kuacha msee kwa hao, lazima kila siku amke uende, niko naenda job alafu rudi jioni.
We piga wera mazee, alafu jioni unaweza kam.
Yeah. Hawezi kaa kwa kitanda tu doze the whole day.
Bro, nilikuwa naguza fridge mazee, madhe ananipandilia mbaya.
Yeah.
Sema, ni kukula tu. Ni kukula tu mazee.
Yeah.
Bro, mazee ni ile sasa wananisukuma ndio nirudi chuo. You see, that was the idea they had.
Yeah. Yeah.
Lakini mazee saa vile mzee alinishow hivyo, pia mimi nilisema wacha nijipange. Nilitoka kejani siku moja tu, I had a Source magazine, ilikuwa na Ja Rule kwa cover and a piece of paper and a pencil.
Mm. Yeah. Mm.
Nikatoka, nikapiga lap, nikatafuta bar naweza kaa chini nifanye tu thinking.
Mm. Yeah.
Place sitalipishwa do ati buy something. Nikaingia nikauliza, what am I good at? Sasa naanza kuandika kwa paper, what am I good at?
Mm.
I know how to rap, I know how to design, sijui naweza make business cards nini nini. Nikasema, I know how to mix, kuengineer songs.
Yeah.
Na nikakumbuka Poof, Steve Waruta, now Mr. Votes.
Yeah.
Anaishi maybe 3-4 kilometers from where I was, na alikuwaga patch na mimi, but hatukuwa maboys tukiwa patch.
Mm. Mm. Yeah.
But alikuwaga shiny hit up ile, hey bro mazee, wewe unacheza ngoma, una make ngoma inachezwa Capital ama unaenda hizi marap battle, bro, si you come ni aje juu.
Mm.
Shida yake ilikuwa mixing.
Yeah.
He knows how to make dope beats, but ngoma ikienda kwa radio anaambiwa it's not quality, it's not quality. So mimi nilikuwa nimefigure out your part.
Mm.
So nilitoka hiyo bar, I walked to his house, kamshow brother ni aje.
Yeah.
Sema hey, tucheze link up bro.
Yeah.
Na sasa hapo ndio nilijoin Jomino.
Oh, okay.
So after that ndio Steve akaanza hii propaganda yake ya bro, hizi mziki mazee zinapendwa na madem bro, wachana hizi stories za
Mm. Mm.
Nasema huyu msee hapana, huyu msee anani waste, huyu msee anataka kuniambia vitu za kuni soften, huyu msee ananichezea soften mazee, staki mazee.
Yeah. Mm. So wewe ni ka purist. Yeah.
But he played the Banjuka beat mazee.
Mm.
Nili hiyo yani ni ile moment una feel okay, here there's something.
Yes.
Then kuna boys alikuwa anasukuma maji na mkoko, he used to come and work out at the gym, hii gym ya mawe tu ya mtaa hapo nyuma ya studio.
Mm.
So alikuwa anaitwa Mwas. Mwas siku moja amekaa mazee kupiga gym, akaingia studio anabonga na wasee, alafu kusema mazee, alafu mazee jana joto tumebanjuka mbaya.
Mm. Mm.
Nikapiga ting. Nikaangalia maboys kwa studio. Hakuna msee ame impactiwa na hii kitu.
Yeah.
Juu ili roll off his tongue ile.
'Cause me
Mazee sasa tuna yani ile Steve ananishow mazee bro fanya commercial music. Mimi nashindwa hii commercial nitoka wapi?
mm.
Alafu ni ngoma zote hizi katika ati si wine, yani it was all very the same.
Mm. Yes.
Mwasa akasema hiyo Banjuka, nikasema okay, this is how to talk about dancing and having fun without kufanya kitu imefanywa na wase 1 million a million times.
Yeah. 'Cause mi sikuwa nimeisikia jina Banjuka before hiyo ngoma.
Hiyo ndio ilikuwa word ya kuwa fan mtaa yetu sasa at
Same here.
Yeah.
that time. Only that now the way Mwas said it on that day ilifanya nika light up na mazee, nikasema tuende nayo nayo mazee.
Yes. Kuka light. Yeah.
And the song became the magic that it became.
Yes, and now what I was surprised with is ukisema ati Banjuka iko inachezwa na Kameme na KBC, haikuwa inachezwa na hizi mainstream media.
Peke yake. Zii, walisema ngoma hakuna kitu mazee.
Eh.
Sasa tuseme sasa kaa kina Pinye na Atake walisema ngoma hakuna, and that was the biggest platform.
Eh. Mm.
Hizi platform zingine pia walisema mazee hapana, hakuna kitu, because nobody had ever heard a song like that.
Mm.
Ile ini nini?
Mm.
Na zile place wanacheza mainstream kama Kiss at the time, Kiss huko nyuma walikuwa na deal na Ogopa.
Yeah. Mm.
They were really supporting Ogopa DJs.
Mm. Mm. Mm.
I don't know whether this was official or unofficial capacity, but najua
Mm. I think it has to be an official because wale watu wale walikuwa na pesa, walikuwa kwa mafuta wale. I think it was zile tu what the presenter feels and yeah, as we said
So yeah, they really used to support Ogopa DJs camp, na hiyo ndio ilikuwa hiyo kapuka hiyo time. But hii yangu alisema kuna, but mimi nilikuwa najua we have something here.
Yeah.
So tukaanza kuipush si wenyewe, naenda kwa mamat, na wamekia DJ mix instead of kuwalipisha na wapea sare, lakini iko na Banjuka mara kama 5 ama mara kama 10.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo ndio mission tulicheza mazee, Gorilla kusukuma ngoma kwa mat, kwa mabase za PS, kwa mabase za Keg, hivyo mdogo mdogo.
Mm.
Alafu song ikaanza kupick, hiyo support ya Kameme na KBC, slowly tu rotation ikaanza, then song siku moja tu ikafika ikaingia kwa grau.
Mm. Mm. Yeah.
And then after that
But eventually ilichezwa na kina Capital, eh? Si ndio?
Everybody played it eventually because sasa utakuwa ile sasa you see now at this point, programs director wako atakuuliza, "We bro, si ndio hizi SMS sasa wanaitisha hii ngoma, nini mbaya?
Yes. Because I remember he's hearing it everywhere. Yeah.
Cheza hii ngoma." So ilifika ile mahali ya you have to play it or else you look like a hater. So pia kuna wasee hawaku like it that sikuwaomba ruhusa. So hapo ndio mavurugu zilianza, maze.
Yeah.
Maze
Because kuna quotable fulani ya huyu msee ni bamba sana. Ile "There is nothing you can give me except for money." Nakumbuka ile time ati kuna time alifika Banjuka ni so big that bado wasee nampigia namwambia ati kuja kuja for exposure, na ngoma iko kila pahali.
bro, nifanye exposure. Hiyo maze, insider bro. Na maze, nilikuwa nadai kwa hiyo cover, maze. The first time I met Kleptomaniacs and Necessary Noise ilikuwa show State House Girls.
Yeah.
Tunapiga hizi zetu hardcore. I was in a group called PND Harmony.
Yeah.
After Pygmy left, I teamed up with two guys, mandugu zangu wase nimegrow nao, msee anaitwa Nare na msee anaitwa Phil Dubs.
Yeah. Yeah.
We formed a group called PND Harmony, maze. Sasa tunatafuta tu mashow za kuchachisha, tukaenda State House Girls. Maze, Wairena na Zizi wamekill it. Klepto sasa hiyo wamehit, maze. Wameenda kupanda stage, Nyasha alikuwa na, that's the first time I met Nyashinski and I was still a kid, so was he.
Yeah. Yeah.
Nyasha alikuwa anakunywa soda na can, mazee. Sasa wametoka stage, Kleptomaniacs, ah! Mazee amepea dem can, amshikia ati stage.
Yeah.
Bro, huyo dem alianza kudu hivi, "Oh my God, I'm holding Nyash's drink."
Yeah.
She mbona mazee, mbona si hatupati reaction, mazee? Nini mbaya, mazee?
Yani ile unakuwa involuntary hater, eh?
Like, mi ni mtu pia, mazee. Imagine.
Yeah.
So that day at State House Girls ndio nilikam kurealize the power of being able to talk to the people in the language yenye hao wanataka kusikia. Wacha kupea wasee wanapenda mahindi maharagwe, bro.
Yeah.
Wanapenda pop. Your dope MC, make it work on pop beats.
Alafu wacha pia ile kitu umesema, wacha tu shout out Nyash, 'cause hiyo inamaanisha Nyash ni msee ameweza kufurahisha generation, mother and their daughter. Does that make sense? 'Cause usisahau hao mademu walikuwa, kuna wale pia walikuwa a little bit older, like in their 20s.
It does. Yes. Na hiyo ni 05 06.
Yes. So most probably they gave birth to kids who are right now 18, 19, wale bado na Nyash.
Siku za Bad Boy. Who love Nyash now. Nyash is like
Achikile like that's some dope shit, yani.
Yeah.
Kanye West.
Yeah.
These artists who transcend generations because they are not since anakimbiza hype. If you meet Nyash, in fact you should bring Nyash.
Yeah. Yeah.
And Nyash can rap his ass.
Tunatry kumpata hapa jo. Unajua sisi we are a small podcast, so hey, Nyash jo, kama unatusikia jo, tuko hapa jo. Si lazima tupitie director, producer, manager.
Maze.
Yeah, because a lot of these guys.
Because hapo ndio waga shida unapata tutatry ku reach out to mtu, lakini kuna barriers mob sana.
Protocol mingi. Yeah.
Lakini of course it's all love yani.
I'll try and nini, because I think there's a lot of value in this and people don't know like Nyash can rap.
Yeah.
So Nyash akona ile he's gifted, but he's also very confident.
Yeah.
Ye na Octo, naweza sema ye na Octo are the most confident Kenyan artists that I've ever met.
Yeah. Yes. Yeah.
Na ile confidence iko backed up na skill na work ethic.
Yeah. Yeah. Alafu like one of the, wajua vile Sudigi tukidu conscious verses zinakuaga hivi hivi. One of the best conscious verses ni ile verse alifanya na Sauti Sol. Ile ngoma iko inaitwa nini? Nakumbuka ile ngoma juu ya nini? Tuna nini ya?
Yes.
Yeah, hiyo, well, I don't remember how it, but that shit was hard.
Yeah. He takes the message even to the club.
Yeah.
Yani ni msee amejua kupackage and
Alafu hiyo nini, taking a break, going to the US, still coming back and people still fuck with you.
almost impossible. Actually, has never been done.
It's almost, yeah.
Has never been done really.
Kwa sababu unajua ukitokaga tu hivi, ukirudi uko, nifungulieni.
Nasema umse hapana mazee, umse hapana mazee.
Ishia je, time yako ilienda je. Alafu to take the spotlight from anaitwa nani? Kolo. Because Kolo at that point was the shit.
Yeah.
I don't know what happened. Kolo aliachaga tu nini. Una mlikuwa na, ulikuwa kwa Una, si ndio?
Una alikuwa P unit, P unit, mimi na P unit.
Wewe na P unit.
Yeah.
Kolo kwa hiyo ilikuwa tu ni na P unit, eh?
No. Kolo tulikuwa naye kwa ngoma inaitwa Kenya We Pray.
Oh.
It was a project song. Kolo is one of the best rappers ever in Kenya. I think history ya YouTube.
Yeah. Hiyo group ilikuwa hard. Hawa sawa wawili walikuwa na vitu commercial. Iza kwa Robaji na sawa sawa ile. But Roba kiasi alikuwa third wheel jo. Hawa sawa ile ilikuwa harder kumshinda, eh.
But sahi I think the tech was not yet there.
Yeah.
The tech was not yet there. Nilikuwa nabonga na Machoka. Alikuwa sema, "You know, you guys, you're famous now. Can you imagine siku ilikuwa TV moja, radio moja, ni wewe pekee unaangaliwa, hiyo fame ilikuwa inakaaje?"
Yeah. Yeah.
And I thought about it, nikasema, "Damn."
Yeah.
So he was early.
Yes.
Unaona, Klepto was really early. Nyash ame benefit because he's relevant in a time when YouTube is really at scale na hizi vitu zote ziko big, but Kenya kumekuwa na wasee dope, man.
Yes.
Klepto wali do their thing.
Yeah. Yeah. Hiyo era ya nini, musemaga kungekuwa na YouTube, hiyo era Kenyan music ingeenda mbali sana because artists were very different.
Sana.
Nakumbuka like ulikuwa unajuaga ukisikiza Ukoo Flani, they sound very different from DNA, DNA very different from this, and that would have made the industry even go further.
Grow faster.
And that's why hii era ya nini, ya internet, una feel pia nimeanza kuona at least maartist wanaanza kuwa different and they're starting to do something. So that was good.